DCC ni hawa serial thieves, and we know them. We know them. They are insecurity by themselves. Wale wanaleta shida hapa Kasipul si watu ya Kasipul. Wengine wanatoka Migori, wengine wanatoka Kisumu, wanakodeshwa kukuja. Hata jana saa 2 mkutano ilikuwa Piccadilly. Former MCA moja hapa na mtu anaitwa Ongati alisema wanangoja mkutano ile nitakuwa plain police from outside Kasipul iwekwe, and that's why I want to speak, iwekwe, alafu youth iwe hired from Kisumu wakuje waanza kuleta chaos ndio nipigwe risasi. That's a fact. I want to tell my people. Nyinyi ukisikia nimeuawa, nimesema. Na siku hiyo nikiuawa, Kasipul itakuwa tena. Na siwezi.
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida huu ni mrengo wa kisiasa. Na mtazamaji, ningependa kushukuru wale watu ambao tayari washaungana na familia hii ya Bonita Media na ile support ambayo mmekuwa mkinipa. Nasema shukrani sana, siwezi nikachukua ni kama jambo la kawaida. Lazima nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa wewe ambaye unachukua sekunde yako moja ama unachukua muda wako kunipa support kwa kutazama video hizi mpaka mwisho. Na ni vyema pia wale watu ambao jinsi ambavyo wengine wananiambia, mtu ako kule upande wa Arusha Tanzania, mtu ako Dubai, mtu ako Turkey, ananiambia kwamba ako wapi. Nashukuru sana wale wenye wako Mombasa, wako Malindi, wako Kitui, Marsabit, palipote pale ambapo ulipo, nashukuru sana na Maulana azidi kuwabariki. Sasa mtazamaji, nikiingia kwenye mjadala, ningependa kusema hivi ya kwamba wakati mwingine ama wakati mwingine, ingawaje tungependa sana ama ingawaje unaweza ukapenda sana kuhurumia watu fulani ama mtu fulani, lakini ukija ukagundua ama ukija ukasikia yale mambo mabaya ama maafa ambayo mtu mwenyewe ameyafanya, wewe mwenyewe unajiuliza kwamba sasa utafanyaje? Na yule mtu ambaye alisema ule msemo ambao unasema kwamba he who lives by the sword will finally die by the sword, I don't think kama alikosea. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa sababu mbunge wa Kasipul huyo anaitwa Charles Ong'ondo Were ameuawa na mtu wa pikipiki. Alikuwa kwa gari yake, na kwa hiyo harakati ya sijui kutoka town kuelekea wapi, akapigwa risasi akafa. Amepigwa risasi amepigwa wapi? Amepigwa risasi kwa roundabout ile ya kutoka, kuna roundabout, kuna njia moja kwa wale ambao washaenda Ngong Road. Hapa katikati, hapa mbele ya Daystar, kuna roundabout fulani. Kuna roundabout nyingine ambayo moja inaenda Ngong Road, inapanda na Ngong Road, alafu nyingine inarudi chini kana kwamba unarudi town. Ukifika hapo chini, ukiteremka hivi kuna Nairobi Hospital there on, ukirudi town ukitoka Ngong au ukitoka Ngong Road, on your left kuna Nairobi Hospital and then on your right kuna KMTC ambayo imeshikana na Kenya National Hospital KNH. So hapo juu kuna roundabout fulani hapa, and then juu ukielekea hapo kuna Coptic Hospital, mambo kama hayo. So that roundabout. Na amepigwa risasi saa ngapi? Jamaa amepigwa risasi saa 1:30. Na inasemekana kwamba alitoka parliament, alitoka National Parliament, alitoka parliament saa 1. So inamaanisha ya kwamba hao watu wamekuwa wakimfuata. Na imekuwaje hao watu wakampata hapa? Wakati wa saa moja za jioni kuna kuwaga na jam sana hapo. Lazima tuelewe ya kwamba hapo kuna kuwa kumeshika sana. Nimefanya fanya kazi hizo eneo na najua ikifika saa 1, ikifika saa 12:30, saa 1, jinsi ambavyo jamu hushika sana. So wakati ambapo jamu imeshika hapo, I think that is the point that hao watu pia walichukua advantage. Sasa nashindwa kuelewa wakati ambapo jamu ilishika. MP Ngondo aliteremsha kioo Ya gari ama nini? Dereva wake hajaumia vibaya. Hatujui bodyguard kama alikuwa na bodyguard ama hakuwa na bodyguard.
Attack. Before the latest fracas, I went into a funeral in Godinyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies.
Lakini kuna sababu, wajua chochote ambacho kinafanyika kina sababu yake. Mbunge Bashir Abdullahi alisema kwamba watu wanauawa, tunahurumia na maisha yanaendelea, ya kwamba people are killed, we sympathize, people are shot killed, are killed, we sympathize, and then we move on. Ishaelewa? So mbunge ashauawa, we'll sympathize, we'll mourn, and then life will go on. Lakini kuna sababu za huyu jamaa kuuawa. Na nilikuwa najaribu jaribu kutufanya utafiti kidogo, nijiulize ni kwa nini mtu anaweza amua tu na uwe mbunge, mtu ambaye pengine hakuwa na jambo na mtu yote. Lakini nikakuja nikapata kitu kimoja, mtazamaji, ya kwamba things are not the same, things are not the way we think they are, or things are not the same way you see them. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu wakaazi wa Homa Bay kule Kasipul walitoa vilio vyao, walikuwa nalia sana wakisema jinsi ambavyo mbunge amekuwa akiwatumia vibaya, amekuwa akifanya nini na nini, na wakalilia DCI na IPOA pamoja na National Police ya kwamba wachukue hatua, waende kule angalau wajionee wenyewe jinsi ambavyo mbunge wao anadili na wao. Na waliandika hivi, nimepata hii kitu Facebook, mmoja wa wakazi wa huko akiandika ya kwamba
Asanteni sana. Sasa tumefika climax. Kama nyinyi uliojua iko matatizo Kenya, na ndi amani iwe kwa Jamhuri ya Kenya, negotiation iwe, tunaomba Zakayo akae kando, ndio ile level playing ground ya negotiation iwe sawasawa. Hakuna negotiation itaweza kuwa na Zakayo aitwaye Ruto ako kwa ofisi. Juzi alinena akisema anataka kutatua shida ile iko Southern Sudan. Utatuataye aje shida ako Southern Sudan na we ako kwako, msahara haijaingia kwa walimu hapa, unga bei kali hapa, hata school fees hakuna. Kwa hivyo Zakayo naomba akae kando, ashuke, ndio Kenya iendelee. Mimi ni ya Katoliki, lakini jana nilistuka sana, mabishop ya Wakatoliki vile walichukua side. Na je, wakati kura ilikuwa imeibiwa walikuwa wapi? Wakati watu yetu walikuwa wameuawa walikuwa wapi? Kwa hivyo tunataka watu wa kanisa waiwe neutral kwa mambo zote. Jothurwa untie, jokanyanam untie, gima osekonyo Jaluo ni wariwore kamoro achiel. Omiyo jokanyanam odwe tadi, jokanyanam odwe tadi. Wan wadwaro ya Ruto yae dak ni make kata Raila kata ma seconds achiel dine wamiyo Jesus what belongs to Jesus and to Caesar what belongs to Caesar. Omiyo sani kaka wajumbe mag ODM kendo jolwet baba wachung' imara.
Members of the public based in Kasipul constituency are begging the DCI and the National Police Service to stop being silent and arrest their member of parliament Ong'ondo Were, who has been maiming and killing youth because of political differences. So far, 13 people have been buried and there is no arrest made. The member of parliament is using Homa Bay enforcement officers to carry out the evil. The MP is using Homa Bay influence officers to carry out the influence. The said goons are seen every day in Homa Bay County headquarters. The residents have vowed to take law into their hands and nobody will stop them if they decided to revenge. Homa Bay DCIO, OCPD, and county commissioners have gone to bed by the said politician. Sasa ushaelewa kwa nini ni kama watu waliamua kuua ujamaa. Sijui sasa nikasema ni nani, kwa sababu kuna some other controversial videos, umesikia hapo controversial videos akikashifu sana serikali. So kuna mambo kadha wa kadha, ukweli bado haujajulikana kwamba nani alimuua, kwa nini alimuua. Lakini kulingana na hawa watu wanasema kwamba amekuwa akitumia nguvu zake, I mean, amekuwa akitumia nafasi yake ya uongozi vibaya. Shaelewa? Karibu watu 13 wamefariki juu tu ya tamaa. Na mtazamaji, waona chochote ambacho tamaa tayari kimeingia ndani, kunakuwa na shida kubwa sana. Tamaa ni jambo ambalo linaweza likafanya Tamaa ni jambo ambalo linaweza likafanya wewe mtu ambaye pengine ulikuwa na maisha nzuri, maisha yako kuharibika, mtazamaji, kwa sababu unajaribu kupiga mahesabu ili angalau upate kakitu. So mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Bado tutazidi kufanya utafiti na tujue haswa kile ambacho kilichangia mbunge huyu kuuawa na watu ambao hawajulikani wakiwa kwenye pikipiki, na tutakuja kueleza mengi mtazamaji. Hayo ndo mambo ambayo hayo ndo maoni yangu na hayo ndo mambo ambayo nilikuwa nayo kwa sasa. Lakini cha msingi mtazamaji, naweza nikasema kwamba wakati wote ambapo kiongozi unataka kuzungumza, unapaswa kuangalia unazungumzaje, ama wakati ambapo unataka ku make decision, wewe jiulize kwamba this decision that I'm going to make, how many people is it going to affect? Na kama umeona kwamba it's not going to affect anybody, then go on. Lakini ukigundua kwamba kuna baadhi ya watu wengi ambao wanaenda kuumia, mtazamaji, achana nayo, kwa sababu hapo ndipo pengine kifo chako kinaweza kukutokea. Tukutane kwenye video inayofuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino. Bingo.